Hali gani? Mambo vipi? Karibu sana Meridianbet Sports, tuzungumze yale ya kimichezo kama tunavyozungumza siku zote. Tunao mengi hapa mezani, lakini nipo na Jemedari Saidi Kazumari na Martin Pweza. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Karibu sana. Simba Sports Club anamkaribisha US Gendarmerie kwa Mkapa tarehe 3 ya mwezi April. Mambo yatakuwaje siku hiyo? Lakini hapo ya kuzungumzia kuhusu FC Barcelona akikutana na Sevilla. Pia mambo vipi? Rudi nyumbani kumenoga kama Barcelona gari tayari limewaka ama vipi? Karibu tuzungumze haya. Jemedari Saidi Kazumari, nianze na wewe mkono wangu wa kuume. Simba Sports Club na US Gendarmerie, mchezo uliopita wametoka sare na wengi wanasema kwamba huu ndo mchezo wa kufa au kupona kwa Mkapa. Ni mchezo wa aina gani unaenda kuwa?
Ya, mchezo mgumu, mchezo ambao ni mchezo wa maamuzi kwa sababu michezo yote miwili ya kundi hili ni michezo ya maamuzi. Hata mechi ambayo itakwenda kukutanisha RS Berkane na ASEC Mimosas kule Berkane utakuwa mchezo mgumu pia kwa sababu na wenyewe utatoa maamuzi. ASEC ikiwa wanaongoza kwenye kundi, lakini wakifuatiwa na Berkane, wanakuja Simba, wanakuja Gendarmerie ambao kwa namna ambavyo kundi ukiliona kila mmoja ana nafasi ya kupita kwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali, na ni mchezo mgumu na wa maamuzi. Gendarmerie wana kazi kubwa ya kufanya, sio tu kwa sababu ya matokeo ya awali ambapo Simba walipata alama moja ya ugenini, lakini historia iliyoko iliyojengeka kwenye kiwanja cha Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam kwamba ni ngome ambayo Simba wameijenga, inapokuja kwenye mashindano ya kimataifa wamekuwa wakipata matokeo chanya kwa muda mrefu, ukiondoa wakati ambapo mara moja walicheza na UD Songo ambapo wakatoka sare na wakatolewa kwenye mashindano, lakini historia kubwa ilikuja kuvunjwa na doa liliwekwa wakati Galaxy walivyowafunga Simba mabao 3-1 na kuweza kuqualify kwenye hatua ya makundi ya Champions League na kuwaacha Simba wakiangukia kwenye hatua hii. Tayari Simba walishaweka wao target yao kubwa kwenye mashindano haya ni kufika nusu finali. Huwezi kufika nusu finali kama haujapita robo finali. Na ngazi ya kufika robo finali wanayo Gendarmerie. Kwa namna yoyote iwavyo. Simba kwa namna walivyocheza mechi za hivi karibuni, ukiachana na hii ya kupoteza mabao 3-0 waliocheza away, lakini Simba wamerudi kwenye kiwango. Unajua Simba hii ya Pablo watu wanaweza kumshakania kwenye mambo mengi, lakini Pablo ndio mwalimu wa siku za karibuni aliyekuta Simba ikiwa na matatizo mengi tofauti na watangulizi wake. Uki reverse back history huko, kwa mfano mwalimu Darosa alikuta Simba tayari imekwisha qualify, iko kwenye group stages za Champions League, lakini inacheza kwenye Simba Super Cup. Kwa hiyo na Simba ilikuwa ina Miquissone na Chama ambao walikuwa kwenye top form, ilikuwa ina Kagere na Boko na wachezaji wengine wakiwa kwenye form nzuri kabisa. Ukienda nyuma kabla yake mtangulizi wake pia Sven van der Broek alikuta Simba ambayo ilitoka kutolewa na UD Songo, lakini ilikuwa bado kwenye ligi haifanyi vibaya, ilikuwa tu imepata matokeo mabaya kwa kutolewa haraka kwenye mashindano ya Champions League, lakini ilikuwa tayari ina Miquissone, ina Chama, ina Boko, ina Manula and the else ambao walikuwa kwenye viwango vizuri. Mwalimu huyu alikuta timu ambayo msingi wa timu, mgongo wa timu umekatika kwa sababu Miquissone ambaye alikuwa top man kwenye timu hakuwepo, Chama ambaye alikuwa top man kwenye timu hayupo, alikuwepo, hakuwepo, hata kwenye mashindano ya sasa hachezi. Lakini wachezaji wengine ambao walikuwa ni muhimili mkubwa walikutwa na majeraha. Sako alianza kwenye akiwa na majeraha, Mkude alianza akiwa na majeraha, Erasto Nyoni akiwa na majeraha. Kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao vilikuwa vimeshuka, kwa mfano Pascal Wawa kiwango kilikuwa kimeshuka, John Bocco, lakini pia mwingine alikuwa na majeraha, mshambuliaji ya Tadeo Lwanga alikuwa na majeraha, mshambuliaji wa Kikongo Chris Mutshimba Mugalu alikuwa na majeraha, lakini pia level ya uchezaji ilikuwa imeteremka kwa mtu ambaye amekuwa mfungaji bora misimu miwili iliyotangulia, namzungumzia Meddie Kagere.
Tadeo Lwanga, Chris Mutshimba Mugalu.
Na Simba msimu uliopita kwenye ligi ilikuwa na washambuliaji watatu ambao wote ndio walikuwa top strikers ambao walikuwa mfungaji bora namba 1 mpaka namba 3, lakini wote walikuwa kwenye matatizo. Kwa mwalimu Pablo alikuta timu ikiwa inapitia wakati mgumu kuliko mwalimu wowote katika misimu mitano minne iliyopita na huu wa tano. Kwangu mimi amejitahidi sana kuiunganisha timu iliyokuwa imekatika vipande vipande walau kufika hapa ilipofika. I believe anaweza akavuka hatua hii, ndio atakuwa mwalimu ambaye amevuka kufika quarter final, ingawa quarter final hii ni tofauti na zile zilizopita, lakini hii imekwenda kwa ugumu zaidi kuliko ni zile zilizopita. I believe sasa hivi Simba wamesettle, wameondoa tofauti zao na wamejitahidi kuzungumza nje ya kiwanja. Unajua mchezo wa mpira unachezwa sana kichwani kwa 90%, na kutoka hapo focus mentality yako ndio inakupeleka kiwanjani kwenda kuwin game. I believe Simba wanakwenda kuwin hii game na wanakwenda hatua inayofuata.
Kama ambavyo wanaamini Jemedari kwamba Simba wanakwenda kuwin hatua hii na wanakwenda katika hatua inayofuata, basi na mimi nakushauri hivyo hivyo, unapokutana na mechi hii mpe Simba Sports Club kisha hutojutia. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea Barcelona na Sevilla. Nani mwanaume hapa? Nani mbabe kuliko mwenzie?
Dunia inakwenda kasi na teknolojia, na teknolojia inafanya tu enjoy na tuburudike. Ndiyo maana Meridianbet Casino inakupa yote hayo kupitia simu yako. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Meridianbet iliyoboreshwa, jisajili, kisha chagua casino. Kumbuka, tuna live dealer casino, yaani kasino ya moja kwa moja. Furahia ulimwengu wa kasino pamoja nasi kwa kutembelea www.meridianbet.co.tz.
Ndiyo, ni Meridianbet Casino. Meridianbet, bashiri popote, wakati wowote.
Yes, karibu sana. Hii ni Meridianbet Sports. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, Martin Pweza pamoja na Jemedari Said Kazumari. Tupo nao hapa kuweza kuzungumza yale ya kimichezo ambayo huwa tunazungumza siku zote. Pweza, kwema?
Ya, kwema kabisa.
Ulikuwa unaniambia bwana Barcelona sasa hivi inaitwa rudi nyumbani kumenoga. Chochote kile ambacho utakifanya Barcelona kisafi.
Ya, kwa sababu mpira unaonekana na mpira unachezwa, ni mchezo wa wazi. Barcelona wametulia kwenye uongozi, wametulia kwenye team management ya kwenye benchi la ufundi na wachezaji mentality zimekaa sawa. Kwa hiyo timu imekaa mahala pake. Waenda kukutana na Sevilla ambayo mwalimu Julen Lopetegui tunaweza kusema ni wiki ya walimu ambao walikaa pamoja kwenye kazi. Pablo Franco ambaye alikuwa ni match analyst wa Julen Lopetegui atakuwa na jukumu huku, wakati kule mwalimu wake ambaye alikuwa ni mchaji wake ana jukumu Spain. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ya Barca na Sevilla kutokana na nafasi, kugombania nafasi. Sevilla ipo nafasi ya pili, Barca bado anajijua na kipolo cha mchezo mmoja, na akishinda mechi ya Sevilla ana tie. Kwa hiyo kama atashinda na kipolo atamwacha Sevilla pointi 3. Sevilla safari hii ya mwalimu Lopetegui imebadilika pamoja na ubovu wa Atletico Madrid, nyuma tumuone kule juu. Ila Sevilla ukiona Madrid amescore goli nyingi, anakuja Barca, anakuja Sevilla, kuna kitu Lopetegui amekiingiza. Kwa hiyo Barca inatakiwa iwe makini. Barca inapofunguka inacheza vizuri sana. Shida bado kwenye defense. Juu kwenye midfield hapa ipo solid sana, ila kwenye defense wale watu wanne wa mwisho, Jordi Alba, awe Dani Alves au mtu yoyote, Araujo pamoja na Pique. Mechi ya El Clasico Vini aliwekwa sana kwenye box, ingawa watu walisema sija kuwepo Benzema, ila Xavi inaonekana ni mwalimu mzuri, aliopt kucheza na Araujo pembeni. Kucheza na Araujo pembeni kwa sababu ya speed na nguvu ndani ya Eric Garcia pamoja na Pique, wote ni pasa wazuri. Yaani sio wazuri kufanya man to man defending, ila ni pasa wazuri. Juu kuna midfield Frenkie de Jong anafanya kazi iliyotukuka sana. Na itegemea kuiona battle ya Frenkie de Jong na Ivan Rakitic ambaye na yeye kama chumvi vile. Yaani inavyoingia kwenye mboga inavyozidi kushuka.
Umewataja watu bwana, umewataja watu bwana da.
Rakitic ni mtu, yani kuna kitu anacho, kuna kitu ana prove kwamba mimi niliondoka Barcelona ila bado uwezo ninao. Ni battle ya De Jong na Rakitic kwenye midfield, Ocampos. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana. Barca na Sevilla watapishana sana uwanjani, ila kwangu mimi ukiniambia niende kwa nani, nitaenda kwa Barca kwa sababu alichofanya Pedri hivi juzi kwenye hizi mechi za qualifier, angao wao walikuwa qualifier, anacheza mechi za kirafiki, uwezo wa ule bwana mdogo, angalia alivyowaficha Modric, Fede pamoja na Casemiro. Ni shughuli kubwa sana kumzuia asifanye chochote. Pierre Aubameyang, Aubameyang, Ferran Torres, Ousmane Dembele on fire. Sevilla amekufa shehe.
Bwana, wala hautakuwa surprised sana kwa kile ambacho utakifanya. Mpe Simba, mpe pia Barca, kwa sababu kile ambacho anakiamini Jemedari Said na Kazumari pamoja na Pweza huaga sio cha uongo uongo, sio cha mchezo mchezo. Basi nikwambie tu wala mkeka wako hautachanika. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Jemedari Said Kazumari pamoja na Martin Pweza. Hii ni Meridianbet Sports. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Meridianbet Sports.